Hayo mtazamaji, idara ya upelelezi wa jinai imemwondolea lawama kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusiana na madai ya unyakuzi wa ardhi ya shirika la NYS katika eneo la Yatta.
Hatua hiyo imejiri miezi 7 baada ya Kalonzo kuwataka maafisa hao kufanya uchunguzi kuhusiana na madai ya naibu rais William Ruto kwamba alinyakua ardhi hiyo.
Na jinsi mwanahabari wetu Kevin Wachira anavyotuarifu, Kalonzo amemsuta naibu wa rais akihoji kiini cha mali yake.
Miezi 7 iliyopita, naibu rais William Ruto alidai kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alinyakua ekari 200 za ardhi ya shirika la NYS katika eneo la Yatta. Musyoka aliwasilisha ombi kwa idara ya upelelezi wa jinai kuitaka kuanzisha uchunguzi kuhusiana na madai hayo, na hivi leo idara hiyo ilimwondolea lawama Kalonzo.
That the property subject matter of his investigations is privately owned by Pastev Holdings Limited, which is a company associated with Dr. Stephen Kalonzo Musyoka after the property was purchased by Betraco Limited.
Kwa mujibu wa ripoti ya idara hiyo, ardhi hiyo ilimilikiwa na kampuni inayohusishwa na kiongozi huyo wa chama cha Wiper. Kalonzo alimsuta naibu rais William Ruto akimtaka kufafanua kiini cha mali yake.
An entire river in Taita Taveta County was diverted to the detriment of local residents to serve interests of a land grabber. Today, thousands of our people in Taita Taveta County remain landless because of grabbing visited on them by Deputy President. He bought grabbed land with full knowledge because where his interests matter, his conscience takes a break. As he preaches a false hustler narrative, today the Deputy President owns 5 high-end helicopters piloted by white captains with an exclusive grabbed hangar at Wilson Airport. The ADC land, that is Agricultural Development Corporation land, in Laikipia was grabbed by William Ruto and must revert back to the state.
Kalonzo ambaye ameelezea nia ya kuwania urais mwaka ujao alisema ikiwa atachaguliwa atahakikisha mali yote ya umma iliyoibwa imerejeshwa. Kevin Wachira, Darubini.